Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Novemba 22, siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema anayedaiwa kumnyonga mtoto sasa kupimwa akili. Anayedaiwa kumnyonga mtoto sasa kupimwa akili. Ziara ya Samia India yazidi kuibua fursa. Ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan India yazidi kuibua fursa. Lakini hakimu amhoji baba kuruhusu bintie kushika dawa za kulevya. Hakimu amhoji baba kuruhusu bintie kushika dawa za kulevya. Lakini LHRC yaibua hoja 11 sheria ya uchaguzi. LHRC yaibua hoja 11 sheria ya uchaguzi. Lakini moja ya hoja za 11 ni midahalo ya wagombea urais, wafungwa diaspora kupiga kura, mwenyekiti makamu mwenyekiti kufanyiwa usaili, adhabu wasimamizi kuvuruga uchaguzi, lakini usuluhishi migogoro ya vyama vya siasa. Hizo ni hoja za LHC, chama cha wanasheria, zaibua hoja 11. Lakini Mwigulu ashtuka makandarasi wa nje kulipwa mabilioni. Mwigulu ashtuka makandarasi wa nje kulipwa mabilioni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema wakurugenzi matatani kisa miradi ya maendeleo. Wakurugenzi matatani kisa miradi ya maendeleo. Hiyo ni kurasa mbele ya gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Nipashe linaandika Simba warejesha umoja kuiua ASEC Mimosas. Simba yarejesha umoja kuiua ASEC Mimosas. Lakini Yanga yaifuata Belouizdad na mkakati mkali. Yanga yaifuata Belouizdad na mikakati mikali. Yaenda kwa kufunga kwa mafungu nyota walioko timu ya taifa kuifuata leo, yaandika malengo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwa kimataifa kuna habari inayosema jezi ya Messi ya kombe la dunia kuuzwa bilioni 24. Jezi ya Messi ya kombe la dunia kuuzwa bilioni 24. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema. Gazeti la Raia Mwema kwenye kurasa za mbele linaandika hofu ya mkeka ya tesa vigogo. Hofu ya mkeka ya tesa vigogo. Kalamu ya Rais Samia haijaweka nukta kufunga mwaka na panga. Lakini mawaziri, makatibu wakuu na watendaji presha juu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Lakini kasoro miswada ya uchaguzi zanikwa, wabunge CCM wajipapatua. Wabunge CCM wajipapatua. Bodaboda afa akiwaokoa wenzake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lake la Raia Mwema. Lakini kwenye gazeti ya Jamhuri ya asubuhi ya leo linaandika vituko vya wakubwa, hifadhi aliyoiunda Rais Samia yagawanywa. Lakini ardhi yamegwa kuwapa wawekezaji wengine. Mwekezaji apandishiwa ada kwa asilimia 830. Aruka mtego awalipa lakini azidi kukwamishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini nyumba 500 kubomolewa Kibaha mjini. Nyumba 500 kubomolewa Kibaha mjini. Lakini kuna habari kubwa inayosema hujuma North Mara mtuhumiwa atoroka kininja. Hujuma North Mara mtuhumiwa atoroka kininja. Kwa Makonda Rais Samia anarudi kosa la Mkapa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele za gazeti ya Jamhuri, tuangazie kurasa za nyuma. Naandika Taifa Stars kurudia 2000, Taifa Stars kuyarudia 2013, lakini Simba Yanga mtego kafu. Hiyo ni habari inayosema Simba Yanga ni mtego kafu. Lakini kwenye burudani WCB mwanzo au mwisho wa D Voice. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 kwenye gazeti lako la Jamhuri. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele kwa siku ya leo linaandika mkakati wa Samia kwa makandarasi. Mkakati wa Samia kwa makandarasi. Dedi Fakara Kibaha wasimamishwa kazi, tuhuma zinazowakabili zawekwa wazi. Lakini Biteko atoa agizo zito TPDC. Huyu ni makamu waziri mkuu atoa agizo zito TPDC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini tukiachana na gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, tuangalie kwenye michezo. Gazeti ya Tanzania Leo linaandika Prison ya achana na Minziro. Tanzania Prison ya achana na Minziro. Uhondo wa ligi kuu bara kurejea leo. Lakini na waje Yanga ya ahidi makubwa.
Hapa habari inaandika na waje Yanga ya ahidi makubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kocha mpya Simba pasua kichwa. Kocha mpya Simba pasua kichwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika mkakati wa Rais Samia kuinua makandarasi wazawa. Mkakati wa Rais Samia kuinua makandarasi wazawa. Lakini mitambo ya umeme kupelekwa Mtwara. Mitambo ya umeme kupelekwa Mtwara. Utekelezaji wa agizo la naibu waziri mkuu, waziri wa nishati Dr. Doto Biteko kwa TANESCO. Mitambo hiyo ni ya MW20 kutoka kituo cha umeme Ubungo 3 ambayo itaimarisha hali ya umeme mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini UCSAF waeleza mipango kupeleka huduma za mawasiliano kote vijijini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu linaandika Taifa Stars kama sikia. Hiyo ni habari ya kibabe kabisa ikionyesha wachezaji wa Taifa Stars na habari inasema Taifa Stars ni kama mlivyosikia. Lakini Arsenal Man City mbioni kwa Leonardo. Arsenal Man City mbioni kwa Leonardo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, huku Mbappe muda utaongea. Huyo ni mchezaji wa PSG Kylian Mbappe asema muda utaongea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini Liverpool yakataa ofa kwa Luis Diaz. Liverpool yakataa ofa kwa Luis Diaz. Hiyo nao ni habari inayotufungia gazeti letu la Tanzania Yetu. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika usikivu wa Samia kumaliza kilio cha wadau nchini kupitia miswada mitatu. Usikivu wa Samia kumaliza kilio cha wadau nchini kupitia miswada mitatu. Lakini LHRC nayo yapongeza usikivu wa serikali. LHRC nayo yapongeza usikivu wa serikali ni kwa kuridhia madai ya muda mrefu ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi nchini kwa kuwasilisha miswada mitatu bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema serikali yatumia bilioni 326 kupeleka mawasiliano nchini. Lakini kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ataka maofisa TFS Kasulu waondolewe. Zitto asema ataka maofisa TFS Kasulu waondolewe. Lakini Dr. Biteko TPDC andaeni mipango wa muda mrefu. Huyo ni Dr. Biteko asema TPDC andaeni mipango wa muda mrefu. Hiyo ni habari kwa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Yanga yaifuata si Belouizdad kwa hasira. Yanga yaifuata Belouizdad kwa hasira. Wachezaji waahidi makubwa kumpa furaha Rais Samia. Mashabiki wa Simba na Aseki watakaa tu kwa Mkapa. Mashabiki wa Simba na Aseki watakaa tu kwa Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele na yenyewe linaandika ziara Samia India yaanza kulipa. Ziara ya Samia India yaanza kulipa. Serikali yawekeza bilioni 2 viwanda 7 kuchakata asali. Lakini serikali yatangaza neema kwa wakandarasi wazawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Dr. Bilali, wanafunzi walipiga kuchangia elimu ya juu. Dr. Bilali asema wanafunzi walipinga kuchangia elimu ya juu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inasema wakulima milioni 3.7 wasajiliwa mbolea ya ruzuku. Lakini TPDC yaagizwa mpango wa kuongeza gesi asili. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako na habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo unaandika madedi wawili wasimamishwa na wachunguzwa. Madedi wawili wasimamishwa na wachunguzwa. Hiyo ni habari kwa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo gazeti la Habari Leo linaandika Yanga yaifuata Belouizdad kimkakati, Simba kuingia sokoni dirisha dogo. Lakini kimataifa, jezi ya Messi Katari zauzwa kwa bilioni 25. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi, gazeti la Mwananchi linaanza kuandika habari inayosema hekta 10,000 alizozitoa JPM zazua jambo zito acharuka. Hekta 10,000 alizozitoa JPM zazua jambo zito Zuberi Kabwe acharuka. Lakini sakata la Mwabukusi Mpoki la amsha moto. Sakata la Mwabukusi Mpoki la amsha moto.
Mashahidi wasimulia wawili walivyotolewa kituoni usiku. Nondo 10 za LHRC sheria za uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tiba mtandaoni, tumaini jipya sekta ya afya. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika Adel huyu jamaa ni mtu. Adel asema huyu jamaa ni mtu, aelezea dili lake kocha mpya freshi. Mashabiki wa Simba waipa pressure ASEC. Lakini Yanga yabadili gia. Yanga yabadili gia, sasa tukutane Afcon Januari. Hiyo ni Taifa Stars wasema sasa tukutane Afcon Januari. Lakini kimataifa, Ten Hag na uamuzi mgumu. Huyo ni kocha wa Manchester United Ten Hag afanya uamuzi mgumu. Na kwenye gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kurasa za mbele linaandika Dr. Biteko aifunda bodi ya management TPDC. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Dr. Biteko aifunda bodi ya management TPDC. Lakini Profesa Kahyarara, ushirikiano TPA na wadau wa bandari kutaongeza tija. Lakini rungu la Mchengerwa la wafikia Dedi Kibaha na Ifakara. Mkandarasi wazawa wa mkosha Rais Samia. Wakandarasi wazawa mkosha Rais Samia. Waziri Bashungwa aweka wazi mikakati ya Rais Samia kwa wakandarasi wa ndani. Asema serikali inaendelea kutenga miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara kwa lengo la kuwasaidia wakandarasi wa ndani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini amuua mwanae kwa kumzamisha kwenye ndoo ya maji. Hii ni habari ya majonzi na masikitiko. Amuua mwanae kwa kumzamisha kwenye ndoo ya maji. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele wa gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Stars ya pambana, Stars hoi kwa Mkapa. Kikosi cha Yanga chaingia Algeria kibabe. Wapenzi wa soka wampa kongole Dr. Rais Samia Suluhu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga kwa asubuhi ya leo, kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaandika habari kubwa inayosema Dr. Biteko ataka mpango endelevu TPDC. Dr. Biteko ataka mpango endelevu TPDC. Meli zaongezeka bandari ya Dar es Salaam. Profesa Kiharara aipa mbinu TPA. Serikali kutoa kipaumbele wakandarasi wa ndani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini ACT Wazalendo yataka maafisa wa TFS kuondolewa Kasulu. Mfuko wa mawasiliano watilia mkazo usambazaji internet. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Stars wapumulia mashine. Stars wapumulia mashine. Yanga yaifuata Belouizdad ufunguzi wa makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Prison ya achana na kocha Minziro, timu apewa mtupa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Zanzibar kufanya utafiti wa jiolojia. Zanzibar kufanya utafiti wa jiolojia, TEHAMA kuchochea mageuzi ya elimu, katibu mkuu asema. Lakini Dr. Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutoka China. Dr. Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutokea China. Hiyo ni habari kwenye kurasa mbele kabisa, ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini apongeza uhusiano na India. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linatuhabarisha Yanga yaifuata Belouizdad ligi ya mabingwa, Simba yaipania kuitambia ASEC Mimosas, serikali yaja na operesheni Samia kombe la dunia, mali za Ronaldinho kupigwa mnada. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.